Danieli 8 fungu la 14, mbingu kupitia kwa malaika anajibu mwingine akasema, naye itakuwa muda wa miaka au siku 2300 ndipo patakatifu patafanywa nini? Patatakaswa. By the way, huo ndio unabii ule mrefu sana katika Biblia, siku 2300. Na usichanganyikiwe, kumbuka tumesema siku moja ni mwaka mmoja. Hiyo unaweza soma katika kitabu cha Hesabu 14 fungu la 34, Numbers 14 verse 34. Hiyo itakuelekeza ya kwamba siku kwenu ni sawa na mwaka mmoja. Kabla sijaendelea, pia nitoe takshishi kwa mawazo ya wengi ambao wanasoma Petero wa kwanza 3 fungu la 10, ambao huwa inasema ya kwamba kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Tofauti ni gani? Ile Numbers, ile kitabu cha Hesabu, Mungu amesema kwenu ninyi siku moja ni sawa na mwaka moja kwenu. Kwangu siku moja ni sawa na miaka 1000. In other words, wewe unaposema ya kwamba Yesu amekaa sana, maana amemaliza miaka 1000, kwa Mungu ni siku moja. It is that kidogo, kwa Mungu ni siku moja. By the way, tangu Yesu aende mbinguni mpaka saa hii ni kama miaka ngapi? Kama 2000, si ndio? Na ni miaka mingi. Ukiuliza Yesu atakwambia nilikuja jana, mbinguni alienda jana kwake. Sababu kwake ni 2000, hizo ni siku mbili. Kwa hivyo ndio anasema ya kwamba msifikiri amekaa. Kwenu ni nyinyi, kwenu amekaa, kwake hajakaa. Anasema ya kwamba unajua nilipofika hapa jana tulionana na Ibrahimu. Anasema niliumba siku last week. Last week. Anasema miaka 6000 ile tumemaliza duniani kwake ni last week. Siku 6 zilizopita.